أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
Vizazi vinavyokuja ndio mtihani. Sisi tayari angalau kidogo mtu anaijua. Kwa hiyo msahafu kiurahisi rahisi huwezi kuusoma, labda sura ambapo umeweza kushaisoma zamani, uwe unaijua zamani ndio utaisoma. Hizo hati zake ni mtihani, na unapouona huu msahafu unaweza ukakushangaza na machozi yakakutoka, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo tujihadhari na misahafu hii sisi pamoja na vizazi vyetu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Islam, nimefikiwa na clip kupitia ya mmoja ya akhawat. Klipu hiyo ndani yake kuna matahadharisho yaliyotolewa na mmoja ya ndugu zetu wa kike wa Kiislamu kuhusiana na msahafu aliyokuta uko kinyume na misahafu tuliyoizoea. Ukhti huyo kaona msahafu uko tofauti wa maajabu ajabu, kwa hivyo moja kwa moja akarekodi na kutahadharisha. Kwa hakika niseme kabla ya kuendelea kwamba huo msahafu aliyoutolea matahadharisho ni msahafu sahihi, hauna dosari wala kasoro, isipokuwa ni kweli una tofauti na misahafu tulionayo katika namna ya uandishi wake. Na mimi kabla ya kuendelea mbele zaidi nitahadharishe na kumtuhumu huyu ukhti yetu. Ni mtu ambaye kapata ghira, kawa na ghira ya dini, kuona msahafu Qur'ani inabadilishwa, kwa hivyo akimbilie kutoa tanbihi. Ilikuwa ni vyema kwake baada ya kuona msahafu kwa tofauti tofauti, akatafuta waliomzidi maarifa na elimu, ili kile ambacho anayakini anakisema au anakitangaza ni kwamba anayakini nacho kile anachokitangaza na kukihadharisha, anayakini nacho na anazungumza kwa marefu na mapana. Nasema hivyo kwa sababu alikuwa anakuwa anasema huku akitoa masikitiko na kwamba mtu anaweza katoka machozi na kulia, hasa akiogopea vizazi vinavyokuja, kwa sababu kaukuta msahafu una mambo ya ajabu. Kasema kwanza una juzuu 60, la pili bismillahi ukianza tu inaunganishwa na sura, halafu sehemu za qaf zote zimeandikwa fa au fe, yani ile qul huwallahu ahad. Katika huu msahafu aliokutana nao yeye unasomeka ful huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq. Hapo inasomeka ful a'udhu birabbil falaq, na hivyo hivyo katika surat Al-Ikhlas badala ya qul a'udhu au qul huwallahu ahad, basi inakuwa ni full unavyosomeka. Kwa hivyo kaona ni jambo la kushangaza, haraka ni wahi. Pia nakuta nuni haina nukta, kwa hivyo kaona tahadharishe. Lakini si hivyo tu, kuna surati Takathur inasomeka alhaakum takathur, haisomeki tena alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, la, inakuwa sasa inasomeka alhayakum. Naam, kwa hivyo haraka sana akatoa indhar. Lakini niseme jamani, huu ni msahafu ulioandikwa kwa khat al-Maghribi. Khat al-Maghribi ni tofauti na hizi khati za an-naskhi tunazotumia sisi. Wao qaf wanaiandika kama inavyoandikwa fa, kwa maana qaf kwao na kitojo kimoja juu, lakini wakati wa kusoma husomi full, unasema qul au unasoma qul. Sasa fa je inaandikwa vipi? Wao fa inakuwa haina nukta juu, lakini nukta yake inakuja chini.
Wahalumma jarra, na hali itaendelea hivyo hivyo katika mambo mengine tofauti tofauti. Kwa hivyo niseme tu msahafu ni sahihi, na tushawahi kuzungumzia wakati lilipotokezea tokeo hili miaka kadhaa, ni zaidi nadhani miaka zaidi ya miaka 5, labda ni zaidi ya miaka 5, wallahu a'lam. Si, lakini suala hili liliibuka wakati wa ziara ya mfalme wa Morocco alipokuja kutembelea Zanzibar na Tanzania. Pale akaleta katika zawadi aliyoleta ni hii misahafu, ikagaiwa. Kwa hivyo ikafika katika mikono ya watu tofauti tofauti, ya waliosoma na waliokuwa elimu zao ni kawaida, au pengine elimu zao ni ndogo zaidi, hawana utaalamu wa mambo haya. Kwa hivyo ikatokezea balbala na watu kutangaza kwamba kuna msahafu umeharifiwa, umegeuzwa, watu wachukue tahadhari. Katika kipindi hicho nilikuwa mstari wa mbele kutoa tanbihi na kubainisha kama hivi ninavyobainisha leo. Nilitaraji kwamba labda watu wai umefika vizuri, lakini baada ya kukatika miaka na miaka msahafu huu watu wameukuta tena, wakatoa tanbihi kama tulizoziona hizo alizozitoa ukhti kwa nia nzuri, lakini japo kidogo inaweza kuwa kafanya haraka. Kwa hivyo atabakia kuwa na ghera yake, nia yake nzuri, lakini kuna hatari ya kwamba watu wakachukua hatua zilizokuwa si sahihi. Na ndio maana haraka sana nilivyoipata hii clip, na namshukuru ukhti alioniletea, kwa sababu ukafanya jambo la kheri, kwani watu wanaweza kakurupuka wakachukua hatua kubwa zaidi, pengine wa kuuchoma moto msahafu, kuuteketeza, na yote hayo hayatakiwi. Lakini ni vyema nitoe tambihi nyingine au tahadhari nyingine. Watu waliokuwa hawana elimu na kwa hakika watapata uzito kuusoma msahafu huu, bali wanaweza wakasoma kimakosa makosa. Ni vyema msahafu huu usibakie katika mikono yao wala katika nyumba zao. Dawa wafanye nini? Wauteketeze? Kalla wa hasha, ni wauchukue wapeleke katika mikono iliyokuwa ni sahihi, ima kwa watu waliosoma vizuri utawasaidia, au wapeleke kwa ofisi ya mufti au mahakama ya kadhi au katika taasisi za dini zilizokuwa zinatambulika, ili upate hifadhi na ukitumika utumike katika matumizi yaliyokuwa ni sahihi. Lakini niwatoe wasiwasi Waislamu, tusifanye haraka kumtuhumu wala kumtoa katika dini wala kumshambulia ukhti aliyofanya jambo hili. Labda nasaha ni kutahadharisha, mara nyingine tusiwe na papara wala tusikurupuke katika kurekebisha mambo. Kwanza tuyaangalie vizuri, tushakuwa nayo, tushakuwa na uhakika nayo mia.